Bodi ya matibabu ya mifugo imetoa onyo kwa madaktari bandia wa mifugo baada ya kufanya ziara ya ghafla katika maduka ili kukagua uzingatiaji wa sheria. Akiongea huko Malindi, mkaguzi katika bodi hiyo Sirima Okech ametoa onyo kali dhidi ya madaktari bandia sawia na wale ambao huvunja sheria na kanuni za kuendesha maduka hayo ya kuuza dawa za mifugo.
There is a commendable compliance level, but we still encourage the practitioners in the area to assist in self-regulation so that we may know every practitioner knows the other, so that we may be able to weed out those who are non-practitioners. That way we'll be able to help the board in regulating the profession. And also another thing, we encourage all the business owners who are running the businesses of veterinary pharmacists to employ registered professionals who are licensed by the board.
Siku hizi huwezi pata quacks, yani wame reduce even though hawajaisha wote, lakini wame reduce sana. So another thing nilikuwa naweza omba watu wa Kenya Veterinary Board watufanyie ni they sometimes just organize an impromptu visit so that wawanase au watu wenye unajua mkisema mtakuja kidogo mtu anaweza jipanga, kama wengine kama anajua haja comply vizuri anaweza funga duka atoroke, you see. So when you just organize an impromptu visit inakuwa vizuri because itawapatia time nzuri ya kunasa watu ambao wana practice kinyume na sheria.
Na sasa tupate marudio.